Of Jesus Christ. Ndani ya jina la Yesu Kristo kuna nguvu. Na kuna vitabu kadhaa ambavyo Yesu anaahidi wanafunzi wake, anawaambia wakitumia jina lake, mapepo, magonjwa, viwete, viziwi, waliokufa watafufuka. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mtu hata anaweza kufundisha nimalize ama nihubiri nimalize na kabaki na swali ya kuuliza ya kwamba pastor, nimejaribu hili jina lakini haijafanyika. Halo, inategemea na area ambayo umefanya nini, umesimama. Mwimbaji mmoja akasema, unapotembea jiulize ndugu, unapotembea jiulize mama, maana yote ufanyayo. Eh? Tulia tu.
Bwana anakuona, maana yote ufanyayo Bwana anakuona, anajua mienendo yako na kukuchunguza vyema.
Kuna mstari unasema
Bwana anatafuta mtu atakayesimama
kuna huo, alafu kuna mwingine unasema maana sisi sote tumetenda dhambi.
na kupungukiwa na utukufu wake Mungu.
Lakini kuna mahali anasema dhambi zetu ndizo, dhambi zetu ndizo. Sasa kama dhambi ikiwa ndani ya mtu, hata akaita jina la Yesu haliwezi likafanya kazi. Ni kana kwamba wewe uwe umevaa nguo yako nzuri ya Jumapili, umeng'ara, umejichapa vizuri, umeweka ka makeup. Unajua makeup pia siku hizi siko za wanaume. Sasa nikisema makeup msiseme ni wamama peke yao. Siku hizi hata wanaume wanapika makeup. Unaangalia mzee ameng'ara uso, unameremeta, unaweza fikiria ni kijana mdogo. Lakini mkifika nyumbani ndevu zikianza kumea, unaona kumbe ni mvi, kumbe ni babu, ringo zinarudi. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza kuwa umejitoa vizuri, alafu unataka kuchomoka uende safari, alafu mtoto anatoka huko amejinielea, anakuambia mama, mama, unasemaje? Unasemaje? Bwana asifiwe. Utasemaje? Utamuita, njoo mwanangu, njoo. Sasa itakuwaje wewe umejinielea na usherati, alafu unamuita Yesu, ataitika? Itakuwaje wewe umejinielea na masengenyo, alafu unamuita Yesu, ataitika? Mpaka una saa zingine unamwambianga shetani, I bind you, I bind you in the name of Jesus. Jesus. Hata kwa ndoto kuna watu hapa wanaota wanatumia jina la Yesu, shetani haendi na ndiye anakuja, yule aliyekufa ndiye anakuja vizuri. Yesu, Yesu, mpaka anaamuka kwa usingizi. Muulize mwenzako, imewahi fanyika? Mwambie leo tunakupa dawa kwa ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa asili. Amen.
Amen.
Sasa lazima uwe msafi, ndiposa unaposema kwa jina la Yesu ndiyo shetani asikie jina la Yesu atetemeke. Sikiza katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19 kuanzia 12 ukiendelea. Hiyo sasa hatutasoma kwa maana nimesema sitahubiri sana. Fundisha tu kidogo in the name of Jesus Christ. Wana wa Skeva wakatoka wakaenda kufanya nini? Kuombea watu. Bwana asifiwe sana. Lakini walipokuwa wakiombea watu, wakatoka nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu. Nini kilifanyika? Achana na hiyo tu kwanza, achana na hiyo kwanza. Hiyo inasema kuhusu maleso. Ngoja tu.
Nini kilifanyika wakati wana wa Skeva waliomba? Yule mgonjwa alipoanguka chini na pepo likaamuka, likaamusha huyo mtu na likauliza, nyinyi ni nani? Kwanza lilisema, Paulo mnayemsema tunamjua, Yesu mnayemsema tunamjua, lakini nyinyi ni akina nani? Wakaanza kuangalia, sisi ni watoto wa Skeva. Maandiko yanasema pepo aliwaangukia akawararua mavazi, walitoka bila mashati. So the name of Jesus unaweza itumia kwa kanuni yako ukadharau mpaka ukasema no Jesus, hakuna Yesu. Hata kuna watu wanasemanga hakuna Yesu ama hawasemi. Hata wengine walikuwa kanisani ndio walikuwa the forefront ya kufanyia Mungu kazi, lakini wakati Mungu alipokuwa katika kipindi cha kunyamaza wakaanza kusema there is no God. Sasa mpaka utakapokiri Yesu ni Bwana ndio Mungu ataanza kutenda. Wakati unaposema Yesu hayuko, hata haitenda, hawezi fanya wakati umemkana, mpaka wakati utafika mwisho. Unajua ukiona wagonjwa wamepata ajali, wamepelekwa hospitalini, siku moja enda huko hospitalini, alafu kaa area ya emergency, walete wagonjwa wameanguka na gari, wakishabwakwa hapa wengi, daktari akija anapiganga mkono kwa mfuko, afiki na kuanza kusema wo, na anaanza kusunguka hivi. Kuna huyu anapika hapa nduru, ai kichwa changu, mkono, kifua, mgongo. Hawa hawahudumiangi. Anaangalianga wale wamenyamaza. Anasema chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu. Peleka kwa nini tayari? Peleka kwa picha haraka, mpeleke kwa theater. Wewe mwenye unapiga nduru bado una nguvu ya kupiga nduru. Ukiona mtu bado ana masengenyo, bado ana nguvu, hawezi tendewa mpaka wakati atakaponyamaza.
Yes. Amen. Yes.
Ndio mwimbaji akasema, nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nisije jibu nikakukosea Bwana. Nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza. Sio kila story inayopikwa mahali ni yako wewe kuchangia.
Yes.
Sio kila maneno yanayoendelea hata kwa TV wewe unayajua kuliko wale walikuwa Nairobi.
Amen.
Kuna watu wako hapa wanajua maandamano ya Nairobi kuliko wale walikuwa Nairobi. Hapa.
Yes.
Hapa. Anajua wamama wangapi walifanywa raping, anajua. Hai. Muulize mwenzako wewe. Jifundishe kunyamaza. Ukiona mtu anamwaccuse Mungu, bado ana nguvu za kupiga kelele hadi wakati atakaponyamaza kimya.
Yes.
Na ndio maana Musa aliwaambia, simameni na mnyamaze kimya na muone kile Mungu atakapowafanyia leo.
Yes. Yes.
Wamisri mnaowaona leo hamutawaona.
Yes. Amen.
Lakini kwanza wakofanye nini? Power in the name of Jesus. In the book of Mark 9:29, wakamuuliza Yesu, kwa nini tumeombea huyu kijana mwenye kifafa na pepo halikutoka? Tena wakumuuliza mbele ya watu. Maandiko yanasema alipoingia kwa nyumba wakamuuliza kwa faragha ya kwamba na mbona sisi, enda 28. Tusome sote. Wakamuuliza kwa Sasa badala kwa kuomba, wanaume tuko kwa kuangalia skati zenye zimenona huko nyuma. Sasa itatoka aje wakati roho iko hapa? Mpaka Mwingine alisimamisha mwingine kwa TikTok akamwambia dada simama. Aliposimama akamwambia keuka, akakeuka. Akamwambia ah, kumbe hata hauna kitu nyuma. Akamuuliza kwani unataka kula kiuno changu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa itakuwaje? Tumekuwa sisi ndio, kuna movie nyingine nilikuwa naangalia Kitanzania inaitwa Ashura Kiuno. Wangapi wanaijua? Hamjaijua? Ukifika leo nyumbani ingia kwa TV za smart, kwa YouTube, alafu tafuta movie inaitwa Ashura Kiuno. Uanzie part 1, part 2. Kanyanya kazee kanapenda vijana wadogo. Alafu kanamuita darling, sweetheart. Sasa itakuwaje Yesu huyo umuite Yesu atende wakati ambapo mambo kama hayo ndio yako katika akili yako? Unawaza kuibia watu, unawaza kuangusha wengine kazini, unawaza wengine wafutwe kazi.
Yes.
Alafu ukuje unataka kuita jina la Yesu lifanye kazi. Ha? Ngoja nikwambie kitu. Maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama ulifunja ndoa ya mtu, hata yako kama imesimama kama super glue, lakini yako pia itavunjika kwanza. Ukae kwenu kidogo, usome akili ndio rudi.
Yes.
Na Yesu atakuwa bado ni Yesu tu, na Jesus atabaki kuwa Jesus.
Amen. Amen.
Muulize mwenzako umefunja ngapi? Mwambie kama ni tatu utaenda kwenu mara tatu, kama ni nne utaenda kwenu mara nne. Muulize umefutisha watu wangapi kazi? Uliowafutisha kazi na wewe utarudishwa kazi namba ya ile wale uliorudisha nyumbani.
Yes.
Sasa wewe kuna mwingine hata una roho ya forgiveness, alafu unataka kusema shetani toka kwa jina la Yesu Kristo narusha moto, na ndani yako huyu ameketi hapa ni yani unatengeneza adui mpaka kanisa. Mark 11. Mark 11:24. Enda 25. Mark 11:25. Kisa hii. Aha. Nanyi kila msimamapo, twende. Nanyi kila msimamapo. Aha. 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 Turudi 24. Aminini ya kwamba mmeyapokea naye atakuwa 25, twende na makosa yenu. 25, 20 atosha. Lakini twende 26. Lakini kama muulize jirani, neno la jina la Yesu limekosa kufanya kazi mahali. Muulize sasa unapata picha. Muulize sasa unapata picha. Yaani mimi nikiombea wagonjwa, yani Mungu ananidisappoint. Yaani mimi natoka nimefunga nimeenda. Umefunga na hujasamehe jirani.
Yes.
Umefunga na hujasamehe mumeo.
Yes.
Umefunga na hujasamehe walio karibu na wewe.
Yes.
Yaani wewe ni rafiki ya shetani alafu unaenda kumhubiri Yesu. Ndio Yesu akasema wengine watakuja kwake siku ya mwisho wakisema tulitoa pepo kwa jina lako, tuliponya, tulifufua wafu, lakini atawaambia nini?
Yes.
Which means kuna wakati mwingine jina la Yesu linaweza enda suluhu likasaidia. Lakini likienda suluhu kaponya haimaanishi uko mmoja wa wale. Pastor Daniel Mkoka akasema Yesu anasema amekuja kutafuta wale waliopotea. Lakini inaweza kuwa waliopotea wamejiunga Na wale wanatafuta waliopotea. Hiyo statement unaipata. Sasa waliopotea na amepotea, anaweza kuwa Mkristo na bado anatenda dhambi na asikii kuhukumika. Ngoja uone mtakatifu akifanya dhambi. Hapa Jumapili analia kulia. Analia kulia. Na sikiza nikueleze kitu. Kuna mtu anaweza fanya dhambi akiwa Mkristo, Mungu akamchapa kichapo kisito. Na kuna mwingine akafanya dhambi na hata anakuja kanisani, hata mwimbaji anasema, inua mikono jamani, inua. Lakini jana amelala wapi? Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu. Lakini anajua ametoka wapi. Na Yesu anamwacha tu. So kombea hao watu wawili. Mamake Samsoni anaambiwa unapopata huyu mtoto usinywe mvinyo. Lakini mamake nani? Mamake John the Baptist hakupewa hiyo vikwazo. Watoto ni wawili lakini hawafanani. Kila mmoja na malengo yake. Wewe usiwe mwenye uko mjamzito, mwenzako pia ni mjamzito, ananunua udongo akila, wewe pia unaingia na roho ya kuanza kula udongo. Mtoto uliobeba si huyo wa kula udongo. Hata dadangu wewe hujui, ukila hii unasikia vizuri, mtoto anasikia. Nani alikuambia? Eh? Atumeenda kwa jirani kitanda kinaangalia huko. Wewe pia kitanda chako unafanya nini? Who told you that? Kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Amen.
Luka 24, nataka tumuandike, sitaki kusoma. Luka 24 mstari wa 49, 24:49. Yesu alipokuwa anapaa akawaaga akiwaambia, mkae hapa hapa Yerusalemu hadi nitakapowatumia msaidizi ambaye Baba yangu aliyesema niwatumie. Waambia Matendo ya Mitume 1:28, hiyo nitasoma. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilieni Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, kutoka katika Yudea, Samaria na mwisho wa nchi. Injili haijahubiriwa bado. Mwambie mwenzako injili haijahubiriwa bado. Injili inatakana ihubiriwe mpaka kuna mtu anatokea kwako anakuhubiria, unamwambia nimeokoka, anaondoka na mwingine anakuja. Anakuambia dada, umewahi sikia kuhusu Jesus? Lakini hawajafika hata kwa plot, si ndio? Na kwa plot nani anafaa kupeleka? Ni sisi. Lakini hiyo injili tumekaa nayo. Tunaiweka, tunataka tuhubiri kwa ushirika, tunaiweka, tunataka tuhubiri wapi? Kanisani. Tafuta watu wawili watatu. Hiyo plot Mungu amekuweka na lengo na shabaha. Usifanye enemy majirani zako, wafanye marafiki. Wakati mwingine hata amua tu upike chai, uambie nimeamua kila Jumamosi jioni tutakuwa tunakunywa kachai hapa kwangu tukifanya ushirika kwa plot hii. Mungu amenionyesha plot zingine ziko hii Mombasa, siko na mizimu, na sisi tutakuwa tunaomba. Na usianze kutoa unabii wa uongo. Sasa watu wamenyenyekea chini yako, naanza unabii wa uongo. Wewe kaka, nimeona kwenu nyanyako ni mchawi. Wewe mama, nimeona mama yako hakupendi, si mzuri. Ameishi maisha ya tabu na anataka wewe pia uishi yake. Wachana na hiyo vitu. Wengi nimekuwa na wanangu hapa wametoka na hiyo, wameanguka. Mimi sikuona Bishop Lucas akiuza mafuta. Mimi siwezi uza mafuta. Sijawahi ona Bishop Lucas akiuza maji. Siwezi uza maji.
Walipotoka nje ya Yerusalemu, ila kwa sababu
Yaani mtu anamchukua Yesu anamuingiza ndani ya kitambaa.
kupitia akaenda kuharibu hiyo miungu Ndiye mwenye kubomoa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina. Maandiko haijasema tumia Yesu akiwa ndani ya kitambaa. Yesu hafichiki.
Yesu anakaa ndani ya moyo.
Yes.
Na ndio tumekataa. Na ukamuliwe. Unapotoka hapo ukienda mahali ukamuliwe. Na ninaomba Mungu akupatie roho ya kutoa mpaka TV yako na kila kitu kwa nyumba.
Amen.
Hatutaki. Yesu akasema, akawaita 72. Alipowatuma akawaambia nendeni, lakini hubirini hivi, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia, waachane na dhambi.
Amen.
Lakini sisi, Yesu ataweza. Utanunua magari, utanunua manyumba, utanunua makorofa, sema haleluya, mimi ni mshindi. Lakini ukitoka hapo, lakini mtu akihubiri injili ya dhambi hapa, unatoka ukimsema sasa, yeye kwani alikuwa anafikiria yeye ni mkamilifu? Yeye anafikiria yeye ni mkamilifu. Sasa mwenzake akija hapa kuhubiri, naona, unajua mimi naonanga vitu, alafu najichasia, nachukua mahubiri mengine nasema huyu sasa amekuja kujibu ile kurubu yake. Naona anakuja injili ya kujitia moyo ambayo utafika mlangoni, mzigo wa dhambi utapana mlangoni. Sasa wewe unataka mimi na wewe tupanane mlangoni? Wewe achana na mimi. Maandiko mengine yako ya kutia watu ambao wanakufa moyo. Hata maandiko mengine inasema katika kitabu cha Methali, patia pombe wapumbavu na wanaoangamia wanywe wasahau soro zao.
Amen.
Sasa inamaanisha pombe ni nzuri? Kama uko na mtu hapo mwambie acha pombe, acha ulevi. Wengine hata si ulevi wa kinywaji, ni ulevi wa hasira. Amesikia kaneno, sitakwenda huko, siendi huko Jerusalem tena, siendi, siendi, siendi. Hiyo ulevi ya makasiriko yasiyofaa. Sikiza, wewe ukiwa kazini na bosi akukwaze, kesho utarauka ama utarauka? Eh? Unarauka. Na kanisani ukikwazwa, utarauka ama utarauka? Sasa wewe na ibilisi, nani ndugu ya ibilisi? Maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme, hayo mengine. Unajua mimi nashangaa wakati watu wengine wananiambia pastor, niko busy, niko kazini, lakini fungu la 10 sioni, mchango siuoni. Muulize busy doing what? Muulize jirani, busy doing what? Ushirika hauko. Niko busy. Ibada urauki nini? Niko busy. Tithe hakuna. Lakini wakihubiri hii ni injili mbaya. Unataka kule nunua magari, nunua manyumba, utaendelea kuziona zikipita, na sisi tunanunua yetu mwaka huu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So katika neno, katika jina la Yesu Kristo kuna nguvu, lakini kwanza mwenye kuliitia jina la Yesu awache uovu. Ni maandiko hiyo inasema kila alitajaye jina la Bwana aache uovu. Neno la Mungu, jina la Yesu ni nyundo, jina la Yesu ni uponyaji, jina la Yesu ni uhai.
Yes.
Lakini uhai huu utapatikana wakati wewe umejisafisha na kujitakaza.
Amen.
Utakuwa kama wana wa Skeva, utaenda na shetani atakumsiende na ya uzima. Maji na moto vinapita kwenye uzuri mauti, nina wewe. Ama ni msichana, ama ni msichana. Tafuta kiti bwana, tafuta kiti ukae. Haleluya.
Amen.
Ama alinunua, enda pasa alinunua. Hata kwako jina la Yesu lifanye hivyo.
Amen.
Hata kwako jina la Yesu lifanye hivyo.
Amen.
Wakifikiria umefika mwisho, ndio Yesu anaanza mwanzo.
Amen.
Wakifikiria umeishiwa, ndiyo Yesu anafanya jipya.
Yes. Yes.
Wanafunzi walipoketi Yerusalemu wakawa wamejazwa na moto wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Wakitoka tu ndio wanatoka tu, moto bado unatokota.
Yes.
Wakifika mlango wa kanisani wanakutana na kiwete, na watu wako nyuma wanawakejeli, wanasema Yesu wao alifanya miujiza, mbona hamfanyi?
Yes. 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 Yes.
Yesu wenu aliponya wagonjwa, mbona hamponywi?
Yes.
Maandiko yanasema Petero na Yohana wakageuka, wakamwangalia kiwete, wakasema angalia hapa, fedha na dhahabu hatuna, lakini kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Hey, yes, yes.
Kiwete baada anafanya hivi, maandiko yanasema mmoja akamshika mkono wa kuume, mwingine wa kulia, wakamnyanyua.
Yes. Yes.
Kuna vitu tutavikamata by fire, by force. Tunakamata baraka zako by fire, by force. Kwa jina la nani?
La Yesu.
Mwambie mwenzako usijali, watoto wako watasoma. Mwambie hata kama kuna kucheleweshwa watasoma tena, wanaenda university. Mwambie wanaenda university. Hata usiyafanye.
Hayo yote
Na nilikuwa naenda kwa mke wangu namwambia, my dear, hata ukizaa msichana bado I love you. Na hata ukirudi kwenu na kuoa mara ya pili. Hata usiyafanye,
hayo yote bado
naelewa.
Mahali nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe, sitaogopa kamwe.
Yeah.
Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Kilicholiwa kirejeshwe kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Kilichokuwa kipofu kione kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Kilichokuwa kiwete kitembee kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Yes.
Yes.
Waliokudharau waanze kushangaa, kwa maana kwa jina la Yesu hizo nyoka zao zinawarudia, mishale yao inawarudia, mapepo yao inawarudia, mizimu yao.
Yes. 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 Yes.
Ninatangaza mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Ati 72 wakaja wakasema, Yesu, hata mapepo walitutii.
Yes.
Aha. Kwa jina lako hata wafu walifufuka.
Yes.
Natangaza kilichokufa kwako kwa jina la Yesu kifufuke.
Yes. Yes.
Kama ni biashara ifufuke.
Yes.
Kama ni ndoa ifufuke.
Kwa jina la Yesu.
Kama ni maisha ifufuke.
Yes.
Kama ni fedha. Natangaza kwa jina la Yesu, chochote kilichokufa kifufuke.
Yes.
Kwa jina la Yesu kifufuke.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Hata asiyafanye
Hayo
si mara.
katika magumu, nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu.
Katika safari ya wokovu mimi nimeyaona, na yote yalikuwa ni ushuhuda.
Amen.
Usilie yanapokuja, tuliza moyo, lakini jifundishe kinachotoka mdomoni mwako ni jina la Yesu. Ukifika kazini, fungua mlango, sema kwa jina la Yesu, nyinyi mnaenda vyombo,
Amen.
unga, sukari, majani, kabeji, mnaenda
Amen.
kwa jina Mwenzako kwa jina la Yesu, hata mapepo yatakutii. Kwa jina la Yesu, ulichopotea kinarejea. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea. Mbele ninazidi kutembea, yasikie e Bwana unipandishe. E Bwana, kwa imani nisimame, nipande milima yote. Oh, Bwana unipandishe. Inamisha kichwa chako tu, mwambie Bwana kwa jina lako, mwambie Yesu tu kwa jina lako, fanye kitu kipya njiani, fanya kitu kipya kwa nyumba yangu, fanya kitu kipya kwa jina lako Yesu. Jina lako lina nguvu, jina lako lina uwezo, jina lako lina mamlaka, jina lako lina baraka, jina lako linafufua, jina lako linaponya. Jina lako Bwana. Mizito duniani ni mahali pa shetani anaweza anapoa E Bwana, bila mic. Bwana, E Bwana, oh, iwe kwa imani milima yote, E Bwana, E Bwana.
Asante Mungu wa Israeli, asante kimbilio, asante tegemeo, asante kwa makuu umetenda toka tuingie mahali hapa Jehova. Tumeliita jina lako Jehova, meshuka na kutawala, meshuka na kutembea. Pokea sifa na utukufu kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Wacha ukazidi kutawala, bali mwenye uwezo. Tulipoingia mahali hapa, tuliita jina lako, meshuka na kutawala, meshuka na kutukuka ndani ya ibada ya siku ya leo. Tumekuona Ebeneza, tumekuona kimbilio, tumekuona tegemeo. Pokea sifa.
Kwa ajili ya kila mmoja aliyokanyaga mahali hapa, wacha ukazidi kutawala. Angalia mwenye uwezo Jehova, wengine wameingia kwa hema yako, wengine wamesoma wana kazi, wengine wana changamoto, wengine wanasumbuliwa na ndoa, wengine wana changamoto mbalimbali. Wacha ukazidi kutamalaki ndani ya nyumba zao, ndani ya maisha yao, ndani ya watoto wao, kapate kuwatembelea hata kwa ajili ya wote waliohudumu siku ya leo. Wacha ukazidi kuwatia nguvu, kazidi kuwatembelea popote wanaona kushindwa, popote wanaona kulemewa, kapate kuwatia nguvu. Wote walioingia katika ibada ya siku ya leo, na wafunika na damu yako, na wafunika na damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa jina lako, asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako, hata kwa ajili ya ibada ya pili nazidi kuisogeza mikononi mwako. Wacha ukazidi kutawala, wacha ukazidi kutembea, wacha ukazidi kuonekana, kapate kujitukuza. Waliofungwa Jehova, kapate kuwafungua, waliokata tamaa, kapate kuwainua tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Siku ya kesho mkononi mwako, siku ya Jumanne mkononi mwako, siku ya Jumatano mikononi mwako, siku ya Alhamisi mikononi mwako, siku ya Ijumaa mikononi mwako, siku ya Jumamosi mikononi mwako, hata siku ya Jumapili naiweka mkononi mwako. Tutakapokuja mahali hapa, ukapokee sifa na utukufu. Asante Ebeneza, asante Jehova, asante mwalimu mkuu, pokea sifa